Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, zinazofanywa na
Hatuwezi tukakubali tukamwingiza chura akaja kutuvurugia maji. Lakini hawa ambao wako nje si wanasikia harufu? Wanasikia harufu ya chakula na nini. Hao ndugu zangu ni kuwabania tu mlango ili wasije wakavuruga utaratibu wa maji wa chakula. Kwa hiyo ndugu yangu Aeshi, mbunge wetu, wewe endelea, usiwe na wasiwasi. Sisi wazee tuko nyuma yako, wakulia na alie na wakucheka acheke. Sisi wazee kauli yetu ni moja. Tumeona jinsi ulivyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye masikio haambiwi sikia.
Vile niko hapa kutoa salamu za pongezi kwa kaka yangu Aeshi, lakini vile vile nimshukuru pia mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa kaka yetu Aeshi anaenda sambamba na ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kusimamia maendeleo ya mkoa wetu wa Rukwa. Jamani, naomba niwe mkweli, wanasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Aeshi hakuna kama Aeshi kiukweli, kwa sababu Aeshi ameweza kusimamia maendeleo ya mkoa wa Rukwa sambamba na ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Aeshi ni mbunge wa Sumbawanga, lakini mimi ni mtu wa karibu sana na Mheshimiwa Aeshi. Matatizo na shida anazotatua kwa watu kutoka mikoa mbalimbali, kwa kweli nyinyi watu wa Sumbawanga mlifanya jambo kubwa sana kumchagua Mheshimiwa Aeshi. Amekuwa kwa kweli ni tunu, sio kwa Sumbawanga tu, lakini kwa taifa. Lakini kitu kikubwa ambacho lazima sisi kama viongozi, kwa sababu wote hapa ni viongozi, tufahamu kuna kuwa na mbunge, lakini kuwa na mbunge ambaye akitaka kuwasiliana na kiongozi yoyote wa kitaifa kwa wakati huo huo anawasiliana naye, anamfikishia shida yake na anapata majawabu ya matatizo ambayo alikuwa anayawasilisha. Huyo ni mtu wa kumshika mkono na kuendelea kumbeba, kwa sababu inawezekana kesho msipate mtu wa aina hiyo, hata zile changamoto za Sumbawanga zikashindwa kutatuliwa kwa wakati. Nafahamu siasa, inawezekana kuna watu wanatamani kuwa wabunge hapa, lakini mimi naamini nyinyi kwenye vichwa vyenu mnajua kwamba kama Mungu anatujalia tunakuwa hai, mnajua nini mtakifanya mwaka 2025 kwa ajili ya heshima ya Mheshimiwa mbunge wetu.
Nasema bila unafiki, ni mbunge wa kuigwa kwa sababu wilaya ni nyingi zina mikutano mikuu, lakini huyu ameamua kujitoa mali zake na uhai wake na mambo yake yote, mikutano mikuu iendelee kufanyika. Kwa maana hii ni mtu ambaye amejitoa yeye kwa moyo wake na familia yake kuendelea kutukuza Chama cha Mapinduzi na kuwaheshimu nyinyi wajumbe ambayo mnatokana na mkutano huu. Na waombeni vilivyo vizuri tuvitunze, viendelee kutufaa na kutusaidia ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Hususan vijana. Tumekuwa tuna shida nyingi, lakini amekuwa anatusaidia katika jamii, ambao ni vijana ambao wanatokana na jamii, lakini vijana wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Niwaombe wajumbe wa mkutano mkuu, tunaheshimu mawazo yenu. Mawazo haya yaendane na mtu ambaye anaweza kushiriki na sisi katika shida zetu, katika raha, katika mihangaiko yetu, ambaye ni mtu, lakini kwa maslahi mapana ya chama kuendelea kutawala dola, kwamba Aeshi anatosha na chenji na bahati. Kwa hiyo tusione haya kuwasemea viongozi wazuri wanaotusaidia, wanaokusaidia chama na wanaosaidia jamii.
Tukasema tulipeleke soko huko huko, na soko hili nalolisema mimi naomba nilifafanue, si soko la kwenda kuuza mazao ya mahindi peke yake. Mazao yote unayajua yatakuwa pale sokoni yanauzwa bila kuwa na kipingamizi chochote. Hilo la kwanza. La pili, Tutawakaribisha watu kutoka nchi jirani. Maana ya kimataifa ni kwamba hatuhitaji tena vibali, mara kunakuwa na hiki, mara urasimu wa hivi. Akiweza kuingia ndani ya nchi yetu akaripoti serikalini, nimekuja kununua mazao. Sasa yale mazao baada ya kwenda kumtuma mtu mwingine, huyo mwananchi atapeleka pale kwamba leo serikali ya Zambia itanunua tani 2000 za mahindi, pale mtapata hela yenu moja kwa moja, na mwisho wa siku zao letu la biashara ambalo tunaamini la mahindi litapanda bei. Lakini kwenye soko hilo hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumetenga maeneo ya viwanda, tunasema mnyororo wa thamani, yaani tutauza mahindi, watasaga pale pale, watasafirisha nini unga wao kwenda maeneo mengine. Kwa hiyo wawekezaji na wafanyabiashara ambao tulioko ndani,
Kwa hiyo kuanzia saa hii.
naomba subiri kidogo. Kwa hiyo tutakuwa na soko zuri na hatimaye tutanufaika ndani ya mkoa wa Rukwa.